Staki ujinga na mzee Baba Original. Msomaji ni mimi Ananias Edgar. Naitwa Baba Fei. Ni baba wa familia ya watoto watatu. Wote wanasoma sekondari, tena shule za wenye nazo. Ndio, wanangu wote wanasoma international. Sikutaka kuwapeleka hizi shule za kayumba kayumba kwa sababu nilitaka niwapatie elimu bora ili waje kuwa na maisha mazuri. Wawe na maisha mazuri yao, sio yangu, maana mimi nimeshajiandalia maisha yangu mazuri. Lakini pia niliwapeleka shule za international ili nisifiwe. Kiukweli napenda sana kusifiwa, kuonekana ninazo. Kama wewe hutaki kusifiwa bwana, shauri yako. Kwa kifupi, hizo ni baadhi ya sababu zilizonifanya niwasomeshe wanangu shule za bei mbaya mno. Ila sasa, wakati ule wa mwezi wa Desemba mwaka jana unaingia, nilianza kuwasikia watu wakikumbushana juu ya kuwa makini na matumizi ya pesa zao, maana mwezi Januari unakuja na unakuwaga mgumu sana. Mimi nilikuwa nawaangalia tu. Nilikuwa najua ushauri wao haunihusu, maana kwenye swala la pesa wala sina wasiwasi. Niko vizuri, niko vizuri, narudia tena, niko vizuri sana. Cha ajabu sasa, wakati wale wale waliokuwa wanakumbushana juu ya matumizi mazuri ya pesa, baadhi si nikawaona wanazitumbua pesa zao kwa kunywa pombe na kufanya kila aina ya vurugu siku ya Krismas. Nilibaki kuwacheka kwa dharau, lakini nikajua kuna siku watajuta. Mtu huna pesa za kivile, majukumu anayo mengi, halafu eti anataka kupata sifa kwamba anazo kwenye siku za sikukuu. Huu ni ushamba uliopitiliza huu. Sasa mwezi Januari si ndio huu? Na waona wanavutapatapa. Na jana nasikia kuna mmoja kaja nyumbani kwangu eti kuniulizia, eti ana shida muhimu. Mtu mwenyewe ni baba wa watoto 6. Watatu wanasoma primary, mmoja sekondari na mmoja chuo. Mwingine namuona yupo yupo tu mtaani anazurura zurura. Sasa baada ya kuambiwa kuwa mbaba huyo ananitafuta ana shida, akili kaniambia huu mkopo huu. Na kweli sijakaa vizuri, nikashanga SMS inaingia kwenye simu yangu. Eti anaomba nimkopeshe shilingi 300,000 aongezee kwenye ada za wanae. He, shenzi type. Huyu si ndio yule niliyemkuta baa anawanunulia wanawake bia na kujifanya yeye pedeshe? Leo hii anataka nimkopeshe pesa. Sitaki ujinga na pesa zangu. Kila mtu apambane na hali yake. Ala. Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.